Leo inakuhusu na wewe kwa sababu tunajadili kuhusu siku ya mwanamke duniani, ambapo kwa kawaida Machi 8 kila mwaka wanawake duniani kote wanaadhimisha siku yao. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio kama kawaida niko na mchambuzi wetu Elvan Stambuli. Karibu sana studio Stambuli.
Asante.
Kesho Machi 8 mwaka 2018 na Machi 8 za miaka mingine yote huwa ni siku ya wanawake duniani. Wanawake duniani kote wanaadhimisha siku yao, lakini ni wachache ambao wanafahamu historia haswa hii siku ya wanawake duniani ilianza lini, ilikuwaje na madhumuni yake huwa ni yapi. Labda haraka haraka Stambuli, tuambie kuhusu historia ya siku ya wanawake duniani.
Historia ya siku ya wanawake duniani ilianzishwa na wanawake wa Kimarekani mwaka 1900, na wanawake hao walikuwa ni wale wa viwandani, walikuwa wanadai haki zao kwenye viwanda, lakini baadaye ikasambaa mpaka ikawa kwenye kazi zingine za ofisini. Kwa hiyo ni kutokana na hali duni ya maisha ambayo ilikuwa unyanyasaji kwa wanawake, lakini Umoja wa Mataifa ulipoanzishwa mwaka 1945 ukatambua rasmi kwamba Machi 8 iwe siku ya wanawake duniani, na walifanya hivyo ili wanawake nao wasikilizwe katika nyanja mbalimbali za kijamii, kisiasa na kiuchumi. Kwa hiyo tangu mwaka 1945 mara tu baada ya Umoja wa Mataifa kuanzishwa, Machi 8 ikawa ni siku ya wanawake duniani. Lakini kwa Tanzania hapa ilitangazwa rasmi kwamba hiyo siku ni siku ya wanawake mwaka 1996. Kwa hiyo tangu mwaka 1996 na Tanzania napo ikawa Machi 8 ikawa rasmi sasa ni siku ya wanawake duniani.
Wakati wanawake wakiadhimisha siku yao wakiadhimisha siku ya wanawake duniani, nchini Tanzania bado kuna matukio mengi ya ukatili dhidi ya wanawake. Tumeshuhudia wanawake wakipewa vipigo, wakijeruhiwa vibaya na wengine hata wakipoteza maisha. Lakini hilo ni moja. Bado kuna ukatili mwingine, wanawake wanafanyiwa ukeketaji. Bado baadhi ya mila na makabila hayawaruhusu wanawake kumiliki, kuwa na fursa sawa ya kumiliki mali kama ardhi, mifugo na vitu vya namna hiyo. Unafikiri nini kifanyike ili kuwa na usawa kati ya wanawake na wanaume?
Swali kama hilo niliwahi kumuuliza mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu hapa nchini Dr. Helen Kijo Bisimba, ambaye aliniambia hivi kwamba wao pia waliona hilo tatizo uliloliuliza Bwana Hashim. Ni kwamba wao walichokifanya ni kwenda vijijini, na walianzia mikoa ya mkoa wa Mara, sehemu zile za Tarime na kadhalika kule, na walikuwa wanakwenda kule kwanza kuelimisha jamii ya kule kwamba wanawake wana haki sawa na wenye matatizo ambao walidhulumiwa, anasema wakapelekewa zile kesi zao mahakamani na wakasimamiwa na wao, na wakawa na wanasheria kule wengi tu wakawamwaga kule. Kwa hiyo zile sehemu ambazo tatizo hilo limekithiri, elimu imeshatolewa na wanawake wengi wanajua haki zao kwa sasa hivi, isipokuwa kuna baadhi tu ya sehemu ambazo bado elimu haijafika, lakini kwa kuwa vipindi kama hivi inawezekana wakawa wanaona wanawake wanajua sasa kwamba kumbe urithi, kwa mfano urithi wa mali za mume wake haupaswi kurithiwa na ndugu wa mwanaume, unapaswa kurithiwa na mwanamke yule pamoja na watoto wake. Kwa hiyo ni elimu ambayo kwa kusema kweli inazidi kusambaa, na nina imani kabisa kwamba baada ya miaka michache ijayo hayo matatizo yatakuwa yamekwisha, na ukeketaji tayari serikali imeshapiga marufuku, na tumeshuhudia kwamba hata wale mangariba wenyewe wanajitoa mbele ya serikali kwamba hivi vifaa na vikabidhi kwenu, sitaki tena kukeketa wanawake. Kwa hiyo elimu ipo.
Labda kwa kuhitimisha, una neno gani la kuwaambia wanawake ambao ni mama zetu, wake zetu, dada zetu, wadogo zetu? Una neno gani la mwisho la kuambia wakati wakielekea kuadhimisha siku yao kesho?
Kwanza niwaambie tu kwamba wasikate tamaa, kwa sababu tumeshashuhudia hapa karibuni tu nchini kwetu kwamba wanawake wamepewa kipaumbele, na mpaka dakika hii tunavyozungumza makamu wa rais ni mwanamke, na tuna mawaziri wanawake wako wengi tu, wakina Mheshimiwa Ummy Mwalimu, yuko Angela Kariuki, yupo na kadhalika tuseme. Lakini kikubwa wanawake wajiamini, wanawake wanaweza, kwa sababu nchi zingine huko tumeshashuhudia rais akiwa mwanamke, tena hapa hapa Afrika kule Liberia Tumeshuhudia mwanamke akiwa rais, lakini tumeshaona hata Marekani Mama Hillary Clinton jinsi alivyo fight na Trump na Obama, yes.
Hillary Clinton alipambana na Obama na Trump pia amepambana naye.
Obama Ya, tuliona jinsi ambavyo amekwenda. Kwa hiyo ninachowaambia wanawake wa Kitanzania kwamba wasife moyo, na uzuri sera ya serikali nasema ni 50 kwa 50, lakini sisi tunakwenda taratibu. Mpaka sasa hivi tuna makamu wa rais ambaye ni mchapakazi mzuri, Mama Samia. Kwa hiyo tunaendelea, wanaenda vizuri.
Asante sana Stambuli. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu. Mada ilikuwa ni kuelekea siku ya wanawake duniani. Nikukumbushe tu mpendwa mtazamaji kwamba hapo siku ya kesho taasisi za wanawake za Victorious Women Empowerment, nguvu ya mwanamke na mwanamke na uongozi, wameandaa kongamano kwa ajili ya wanawake. Ni katika ukumbi wa Shamol Sinza jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe mwanamke, dada, mama, nyote mnakaribishwa kuweza kuhudhuria katika kongamano hilo kujadiliana kuhusu mambo ambayo yanawahusu wanawake. Jina langu naitwa Aziz Hashim, studio nilikuwa na Evan Stambuli.